Katika kaunti ya Kisii, zaidi ya wanafunzi 200 wamepata fursa ya kujiunga na vyuo vya ufundi baada ya kupata msaada kutoka kwa halmashauri ya mafunzo ya kiufundi NITA pamoja na afisi ya mwakilishi wa kike eneo hilo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anatuarifu zaidi kutoka Kisii.
Ni katika juhudi za serikali kuimarisha sekta ya kiufundi nchini, wanafunzi hawa wakijawa na furaha na matarajio makubwa kujiunga na vyuo mbalimbali vya kiufundi licha ya changamoto za kifedha nyumbani.
Tulikuwa tumekufa moyo sababu wengine hatuna pesa ya kusoma. Others tunakuja from a poor background, so we thank him because he has empowered us.
Na hawa wana youths wote ambao Mama County amesponsor, si pia tuko na walemavu huku, so hiyo kosi inaenda kusaidia pia wana walemavu.
So this is a chance for those who are people who don't have enough funds at home, those who come from a poor background like mine. So we will just try, go there, do our best, come back with a good certificate.
Kufuatia mpango huu uliofanikishwa na ushirikiano baina ya afisi ya mwakilishi wa kike kaunti ya Kisii na halmashauri ya NITA, wanafunzi hawa wanajiunga na vyuo vya kiufundi Nairobi, ambapo wanatarajiwa kukamilisha kozi zao za miezi mitatu kabla wengine kusajiliwa rasmi.
Niliwaambia vijana, sitaki niwapatie samaki kila siku. Tunataka tuwapatie net ndio mufanye nini? You fish for your own fish. Ndio hii sasa tunawatuma vijana, tunawatuma from every ward.
Aidha, mbunge huyo aliongeza kuwa umefika wakati ambapo vyuo vya kiufundi ndivyo vitachangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa nchi na hata kubuni nafasi za ajira.
Hii ni phase 1, mnaenda kusoma ili mpate self-reliance. We want to empower you young people so that you can be able to be self-reliant. We know that we don't have enough jobs in the market, but we know that we can create jobs. We are sending you to become hairstylists when you come back. We are sending you to become fashion designers when you come back. We are sending you to become automotive mechanics. Some of you are going to study, I saw, automotive engineering. These are very important courses.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mary Wamoko akielezea umuhimu wa mafunzo ya kiufundi kwa vijana.
I'm happy to be receiving on behalf of NITA about 200 trainees, young people from Kisii who have decided they want to acquire skills so that they can engage with the government in the government's Big Four agenda. Because among the skills you are going to take, we shall have skills for manufacturing, skills for affordable housing, mainly. Actually, that's what we are participating in.
Kamishna wa kaunti ya Kisii Geoffrey Kigochi akipongeza hatua ya kufadhili vijana ili kujiunga na vyuo mbalimbali, akiongeza kuwa juhudi hizo pia hufanya visa vya uhalifu kurudi chini vijijini.
Mambo ya training kama vile inafanyika ni muhimu sana because even not only training and the certificate that you come back with, with the knowledge and the empowerment, even at your level utaweza kuja na uweze kusaidia wengine wawili watatu, yule mwingine kama hivyo wasaidie wengine wawili watatu. Utaona ya kwamba ikiendelea namna hiyo, and as I've said, this training iwe more, I mean, iwe continuous. There will come a time when tutasema ya kwamba na ni kweli this training has an impact in our county and itasaidia our youth.
Ni katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba sekta ya uzalishaji nchini imekuwa, vijana hawa zaidi ya 200 kwa sasa wamebahatika kujiunga na chuo cha NITA ili kusomea taaluma mbalimbali. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.